Njeri na Seth Mwaura. Seth Mwaura.
Sasa wakija wawili, ngojea huyo mwingine, si ndio? Sasa wakati wa kuwekea watoto mikono, wakati mzuri, because what we normally do, wale ambao walikuja katika mkutano, wale ambao tulikuwa tunawekea watoto mikono, wengine hawakukuja, wengine wakakuja, kusema ya kwamba kuwekea watoto mikono ibada ambayo inafaa. Alafu akasema kwamba mzazi ndiye ako na majukumu yote. Yo, simama. Ana. Okay. Mwingine naona kama kuna mzazi mmoja yupo. Okay. Si? Niseme hivi. Pia huyu niseme ya kwamba majukumu yote inakuwa na mzazi. Nasema ya kwamba kuzaliwa, mtu akizaliwa kuja kwa kanisa, wekea mikono, majukumu yote ya mzazi. Then ikifika ni wakati wa kuokoka, sasa majukumu yote ni ya kibinafsi. Ikifika wakati wa kufa, which is unfortunate, na kwa kwamba sasa ni community wanakufanyia kazi hiyo ingine. Lakini nikasema kwamba unapoleta watoto kuwekewa mkono, kwa kwamba ikiwa majukumu yote ni yako, sasa unastahili kujiuliza, na wewe hata umeokoka, hujaokoka, utafanya aje hiyo mambo yote utakayo kuuliza? Nataka kufanya kwa haraka kwa sababu ya time. Nataka kuwauliza nyinyi wazazi watatu haraka kwa njia inayofaa. Waulize maswali kama manne. Bali hiyo maswali nitawekea watoto hawa, kuelekeza mzazi huyu, mzazi huyu, kamwambia kwamba hiyo vile tunaenda at the process and the meaning part of it. Okay. Nyinyi wazazi, nataka kuwauliza, watoto hawa ni wenu, wapenda, waleta katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu katika kanisa. Hili kanisa letu la AIC Jirani. Lakini sisi tunaabudu Mungu, najua hivi tunaabudu Mungu, penda Mungu. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza hivi, mkiwa katika mbele ya mtumishi wa Mungu ya maswali haya, nyinyi mmekubali kulea watoto hawa katika uteua? Sema yes, naendelea. Okay. Jambo lingine, sijui kama kuko na microphone, lakini no problem. Utaamini vile wanavyosema, si ndivyo? Okay. Naitwa nani?
Laila.
Sawa. Sawa. Sasa huwa tunaanza hivi, si lazima ifuatane, na niwaambia kwamba si lazima ifuatane, lakini huwa tunauliza ya kwamba wewe mzazi umekubali utakuwa ukiombea mtoto huyu? Huwa tunasema kila siku, lakini tunajua kwamba unaweza kusahau. Lakini nasema hivi, utakubali kuombea mtoto huyu? Kwanza hata na wewe mzazi wa Melan, na huyo mwingine anaitwa Meshak. Oh, tuanze na huyo. Okay. Hali kuombea mtoto huyu, watoto hawa wao ni watoto wako. Bali siki.
Nimekubali.
Okay. Watoto hawa umekubali utakuwa ukiwafundisha neno la Mungu?
Ndio, nimekubali.
Okay. Watoto hawa wakati ambao wataendelea kukua utawaelekeza katika wokovu?
Ndio, nitakubali.
Watoto hawa Mungu akitaka kufanya na lolote lile angetaka hata kuwaita katika kazi ya Mungu, wewe utakubali?
Nitakubali.
Sawa sawa. Twende kwa. Unaitwa nani?
Mwende.
Mwende.
Seth Mwaura.
Ati?
Seth Mwaura.
Mwaura. Okay. Okay. Sasa mzazi wa Mwaura. Oh,
Mwaura.
Mwaura, yes. Sasa nataka kukuuliza wewe kama mzazi wa Mwaura, utakuwa ukiombea mtoto huyu?
Ndio, nitakuwa namuombea. Ndio, nitakuwa namuombea.
Okay, asante. Jambo lingine la pili, wewe utakuwa ukimfundisha neno la Mungu
Ndio, nitakuwa nikimfunza.
wakati ambapo atakayekuwa utamuelekeza katika njia za wokovu,
Ndio, nitamuelekeza.
na Mungu akitaka kufanya lolote lile na yeye hata kumuita katika kazi yake, wewe utakubali?
Ndio, nitakubali.
Asante, patia huyo. Okay. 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 Sasa mzazi wa Meshek na Melan. Okay. Utakubali watoto hawa kuwaombea?
Ndiyo, nakubali.
Okay, umekubali. Okay, sawa sawa. Okay. Nataka nikuulize, watoto hawa utakubali kuwafundisha neno la Mungu?
Ndiyo na
Na wakati ambapo watakaokuwa utawaelekeza katika njia ya wokovu?
Ndiyo na
Na Mungu akitaka kufanya lolote lile angependa hata kuwaita katika kazi ya Mungu, wewe utakubali? Asante. Sasa wewe ndio utakayeanza na wewe. Okay. Okay. Basi kwa sababu ya imani ambayo umeweka kwake Mwenyezi Mungu na kukubali katika madhabahu haya kwamba utalea watoto hawa kwa njia ya uteua, nataka kuwekelea, angalia huyu naye hakukuwa na kamba, wafungwe. Okay. Okay. Kwa sababu ya imani ambayo mzazi wake ameweka kwake Mwenyezi Mungu na kukubali ya kwamba atawalea watoto hawa katika njia ya uteua na kupenda Mungu na kuweka katika imani yake Mwenyezi Mungu, wekea mtoto huyu na mkono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndio Shek. Shek hata na maneno. Shek. Okay, kwa sababu ya imani ambayo uko nayo, umekubali kulea watoto hao katika uteua na kumjua Mungu na kumpenda na imani, nataka kumwekelea mkono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Huyo mtoto naye Mwaura, si ndivyo? Si umeahidi mbele za Mungu na mbele ya madhabahu kwamba utalea mtoto huyu kwa njia inayofaa, kwa njia ya uteua, katika njia ya kupenda Mungu na katika njia ya imani. Sasa namwekea mtoto huyu mkono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Okay. Hawa watoto sababu ya kukubali na naona wanaendelea vizuri, kubali kuwalea katika hali ya imani, uteua, kujua Mungu, kumpenda Mungu, na sasa waendelee katika kanisa. Kwa hivyo nataka kuwekelea mtoto huyu mkono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Alafu mwingine hapa anaitwa nani? Kuria. Na tunataka kumwekelea mikono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Nataka kuwaombea nyinyi nyote mkiwa tu mahali ambako mmesimama, ombeeni pamoja. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru na nitakulihimidi jina lako. Ni kwa sababu wewe ndio umekubali kuwapatia wazazi hawa vipawa za watoto, na ni asante kwa sababu ya pahali ambako wamefika, na imani yao Mungu wetu ni kulea watoto hawa katika hali ya kukujua na kukupenda na imani na uteua. Na sasa Mwenyezi Mungu, nataka kuwakabidhi watoto hawa mikononi mwako na kutangaza baraka katika maisha yao na kusema wamebarikiwa, wamebarikiwa kwa sababu ya kuletwa katika madhabahu na kuachilia katika baraka yako na kuongozwa na Roho wako Mtakatifu na nguvu na uwezo wako Mungu wetu, na kwamba watoto hawa vile wameapa mbele zako na mbele ya kanisa na mbele ya mtumishi wako, ya kwamba sasa Mungu wetu utawasaidia kulea watoto hawa Katika hali ya maombi, katika hali ya kufundisha neno, na hata katika hali ya kuelekeza watoto katika wokovu, na sana sana kukubali mwito wa neno lako Mungu wetu. Na sasa Mwenyezi Mungu, tunataka kuachilia katika baraka zako na kusema wamebarikiwa sasa na hata milele. Tumeomba na kuamini. Amen. Okay, asante sana, mbarikiwe. Za kuketi. Oh, mlisikia mwito? Oh, asante.